Ni kwamba mimi nafanya content za kweli na ninapigika kweli, na hakuna mjinga yoyote, hakuna mpumbavu yoyote ambaye anaweza akasema, yani kwa mfano kama Diamond Platnumz juzi kasema kwamba hakuna kenge yoyote ambaye anamshika, na mimi ndo nasema hivi, hakuna kenge yoyote, hakuna mbwa yoyote ambaye anaweza pranki, akafanya pranki kama ninayofanya mimi. Na ndio maana unaweza kuona mimi nikakaa kimya hata miezi mitatu minne, nikija kurudi na kigongo lazima wote wapagawe, wote wanaofanya pranki lazima wapagawe kwamba ripota karudi. Yaani wote wanaofanya pranki wote ni kenge. Alafu kingine sasa, naweza nikasema kuna baadhi ya comedian wachache sana ambao naweza nikawaweka kwenye list ya kwamba hawa wanajitahidi. Kujitahidi kwao sio content kali tu. Unajua unaweza kuwa comedian mkali, lakini kama huna utu na ubinadamu na nidhamu ya kazi pamoja na kuheshimu wasanii wenzako, kushirikiana vizuri na wenzako, kipaji chako, kazi yako, ukubwa wa kazi yako, ukubwa wa jina lako halina maana yoyote. Wanajua kabisa ripota ni mkali, ila kwenye interview hawezi akakutaja, anaona kama atakupromo, atakupiga teke uende mbele, si ndio? Mimi naweza nikasema Clam sio comedian.
Sio comedian.
Clam sio comedian. Umeona? Mimi nakwambia nikiingia kwenye Big Boss mle, mimi nikaingia mle, Clam atapiga hela kishenzi. Nakwambia sasa. Mimi nikiingia kwenye Big Boss mle, Clam atakuja kunishukuru. Na kama Clam haamini, aniite nikashiriki mle.
Kama napinga unachozungumza.
Yaani kama akipinga acha aendelee kupinga, akipinga basi atajua mwenyewe, lakini akinichukua mimi akaniweka kwenye Big Boss, Clam huyo hapo.
Huo ni uongo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Oi.
Yeah.
Nakuona mzee.
PTV Tanzania. Sasa hivi najua mashabiki wengi wanajiuliza ripota wa mchongo yuko wapi, mbona kama amepoa? Na baadhi ya comment za watu wamekuwa wananitukana sana mitandaoni, wanasema umepotea vibaya sana, wewe upepo wako umekuishia vibaya mno, lakini hawajui kwamba vitu nilivyokuwa napitia mimi ni vitu gani. Umeona? Ehe. Kwa hiyo unaweza ukaona hata sasa hivi nimepona. Sasa hivi angalau nimepona. Umeona miguuni humu nitaka kuvunjika, umeona? Kwa hiyo ni mikiki mikiki ambayo huwa napitia ambayo inanipelekea mimi kupata matatizo ambayo vuta nikuvute ambayo zinanipelekea mimi mpaka sometime kulala nyumbani.
Vuta vuta nikuvute.
Mke wangu anajua. Yaani mke wangu anajua sometime narudi pale, siku moja nimerudi nimepigwa pale, mke wangu anikanda. Umeelewa? Na kameramani wangu pale ndo tunahangaika hangaika na kaa sawa, narudi tena barabarani. Na ndio maana content zangu ni mara chache sana kuposti kwa sababu ni mara moja moja nikiingia mtaani nakiwasha kweli, napigwa kweli, nikirudi na ugulia kweli. Yeah.
Labda hayo makovu ilikuwa ni kichapo cha nani?
Nakumbuka ni content yangu ya mwisho kabisa ambayo nadhani hata watu wakienda YouTube wataiona. Nilienda sokoni kwa dada mmoja, alikuwa amevaa kama manikabu, sijui wale wanaziba hadi uso. Sijui nilimwambia amefanya nini, sijui sikumbuki kwa sababu nilikuwa nimelewa. Nikamvaa, baada ya kumvaa kikaumana, yani nilipigika kweli kweli, umeona, nilipigika kweli kweli kwa katika kuchubuka humu na miguuni, kwa sababu alinishika akawa ananiburuza, kwenye kokoto. Yaani unapigika pale, unaona kabisa yule fulani kabla sijaanza kushuti alinifuata akaniomba picha akasema nakukubali sana ripota, ukianza kuchezea nitakuja nikusaidie. Lakini umeanza kupigika unaburuzwa pale, ndo anakuja anashangilia anasema uwa huyo. Kwa hiyo baada ya kupitia yale nashukuru Mungu. Nimepata vijana ambao wananijali. Umeona kama unavyoona wote timu yangu hawa. Timu yangu hawa, lakini pia na kijana wangu ambaye ananisaidia mara nyingi sana nikipata mikiki mikiki hapa na pale, huyu mara nyingi sana huyu nadhani wengi wanamfahamu, wanamuonaona sana. Kwa hiyo sasa akanitoa lile eneo pale, baada ya kunitoa pale nikarudi nyumbani. Yaani nimepakiliwa kwenye pikipiki narudi nyumbani, watu bado wanataka kuja kunitoa kwenye pikipiki. Bila wa jamaa sijui ingekuwaje. Bahati nzuri au mbaya mimi waga nakuwa na vijana wangu pembeni hata watatu wanne.
Machawa.
Ehe, ambao pakinuka zaidi kwamba mmeona nimekula ngobeko nimeshuka pale siamki, njooni. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah nikachomoka pale. Baada ya kufika nyumbani mke wangu ndo achanga yenyewe, mke wangu mwenyewe kachanganyikiwa. Sasa kama kazi zenyewe ndo hizi inakuwaje tena? Ambia usijali mama, ndo utafutaji wenyewe huu. Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo Watanzania kitu ambacho wanatakiwa wakijue ni kwamba mimi nafanya content za kweli na ninapigika kweli, na hakuna mjinga yoyote, Hakuna mpumbavu yoyote ambaye anaweza akasema, yani kwa mfano kama Diamond Platnumz juzi kasema kwamba hakuna kenge yoyote ambaye anamshika, na mimi ndo nasema hivi, hakuna kenge yoyote, hakuna mbwa yoyote ambaye anaweza pranki, akafanya pranki kama ninayofanya mimi. Na ndio maana unaweza kuona mimi nikakaa kimya hata miezi mitatu minne, nikija kurudi na kigongo lazima wote wapagawe, wote wanaofanya pranki lazima wapagawe kwamba ripota karudi. Wewe umeona sasa hivi nimekaa kimya, umeona kuna watoto wanaanza kuwashawasha moto, ngoja nirudi, utakuja kuniambia. Yeah.
Sasa kenge nani hapo?
Wote ambao unawajua. Yaani wote wanaofanya prank wote ni kenge. Alafu kingine sasa, naweza nikasema kuna baadhi ya comedian wachache sana ambao naweza nikawaweka kwenye list ya kwamba hawa wanajitahidi. Kujitahidi kwao sio content kali tu. Unajua unaweza kuwa comedian mkali, lakini kama huna utu na ubinadamu na nidhamu ya kazi pamoja na kuheshimu wasanii wenzako, kushirikiana vizuri na wenzako, kipaji chako, kazi yako, ukubwa wa kazi yako, ukubwa wa jina lako halina maana yoyote kama huna heshima na nidhamu ya kazi.
Kama huna heshima.
Umeelewa? Mimi siku zote nimejijengea utamaduni. Nadhani vijana wangu unawaona, hakuna hata mtu maarufu hapa. Ni zaidi zaidi kama watu maarufu basi mmewaonea kwangu. Yaani mmewaonea kwangu. Kwa nini sishirikiani na wao watu maarufu? Ni kwamba sina connection nao, ninaongea nao kila siku, tunapeana mawazo, tunashauriana, lakini sitaki kushirikiana nao, sitaki kasimame kajitu kaseme bila mimi ripota wa mchongo ile content isingetembea. Sio, unaelewa vizuri? Na ndio maana nasema hivi, hakuna kenge yoyote, hakuna mbuzi yoyote ambaye anaweza anafanya pranki ambaye anaweza akanigusa mimi mziki wangu. Bali kuna vijana ambao wanajitahidi kwa nidhamu pamoja na kuheshimu watu wengine. Hao ndo ambao naona hawa ni watu wa maana.
Hebu wataje
Kwa mfano tunaweza tukasema kuna bwana mdogo ambaye siwezi kumzungumzia vibaya, anakuja vizuri, anajitahidi sana, na yeye mwenyewe anaelewa kwamba mimi ni nani kwake. Yaani ukimuuliza yule Dr. Mchongo, yule mtoto yule, ukimuuliza ripota kwako ni nani, atakwambia ripota kwangu ni Faza. Na ndo comedian ambaye anafanya pranki. Nikitoka mimi, yeye ndo anafuata.
huyo Dr. Mchongo.
Dr. Mchongo kule kale kadogo kale kakidali sijui mnakaita. Na ndo maana naweza nikakupa mfano, na ndo maana baada ya mimi kutulia hivi kimya nikasema ngoja nitulie, yule bwana mdogo ndo sasa hivi kaiteka pranki. Yaani sasa hivi ukizungumzia watu wanaofanya pranki, yule bwana mdogo sasa hivi ndo anajitahidi taidi. Baada ya mimi nikitoa content hii moja, yule dogo mnamsahau. Sio, unaelewa vizuri? Huyo ndo mtoto ambaye naweza nikasema kuna muda na mimi namwachia upepo kidogo asogee sogee. Umeona? Lakini hao wote ni mijusi, sijui akina nani, sijui ni mbuzi tu ambao hawana la kufanya wa nini. Naweza nikasema ni vibaka ambao wametoka huko sijui Mwanza, sijui Matoholo, yule jamaa ametokea Matoholo, sijui huko amepata simu, amejirekodi rekodi, nitakukata banzi, upepo umekubali, ameondoka. Na ndio maana yuko wapi sasa hivi?
Ngoja, yule jamaa ambaye anafanya prank kwenye daladala yule.
Mrefu kama ngongoti yule mrefu kama ngongoti. Kuna kipindi fulani kasema, oh, sijui nadhani sijui watu wa Tanzania nadhani watakuwa wanakumbuka. Alisha kunichafulia, akaniongelea shombo wapi alikuwa Bongo FM nadhani. Kaongea shiti, katafuta waandishi wa habari, kaongea shiti, katafuta akina nani nani, kaongea shiti, kaja akasema akaja akanitafuta. Oh bro, sijui nini, nikamwambia Buse, hicho unachokifanya achana nacho. Umeona? Kaanza kunichafulia. Oh, nikimshika ripota nitampiga. Sasa mimi kupigwa nimeanza leo? Mimi nimepigwa hadi na askari, nimepigwa na wanajeshi na yavagaa huko. Wewe mwenyewe unajua mimi ninavyovipitia. Alafu haja nipige huyo. Umeona? Siku hiyo akaja akajichanganya, tukakutana, alikuwa na mwandishi wa habari. Nadhani watu watakuwa mashahidi. Mziki ulikuwa mtiti kweli kweli. Nilimtwanga haswa. Sijui unaelewa vizuri? Kwa hiyo mziki wangu anauelewa, na ninasema hivyo sio kwamba na labda anapiga porojo, kama anaweza ajichanganye. Kwa hiyo ni watoto ambao wameona tunafanya vizuri, wakachukua simu zao wakajirekodi kwamba na mimi nijaribu, ametisha. Umeona?
Kwa hiyo unaonyesha makali yako, unawavimbia wenzio sasa hivi.
Mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa, yani mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa kivyovyote vile, mimi ni mkubwa na siwezi kujisifia na sitaki kuonekana na vimba. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi sijatengeneza utaratibu wa kumtegemea mtu yoyote, wa kumtegemea msanii yoyote. Bila huyu mimi siwezi kutoboa. Na ndio maana unaweza ukaona kwenye kuigiza series, mimi ni mkali, ni mkali tofauti na watu wanavyofikiria.
Unaweza kuigiza kama nani?
Nadhani karakta yangu inaeleweka. Mimi naigiza kama mganga. Mimi nikiamua kuigiza kama mganga, hata Mwakatobe mwenyewe nipate.
Mwakatobe huyu.
Nikiamua kuigiza kama mganga, sasa niambie, hapa Bongo kuna watu gani ambao wanaweza kuicheza karakta ya uganga ambao wako vizuri? Ni wengi, si ndio? Lakini unaifahamu tamthilia ya Dunia ni kubwa, kati ya series ambazo zimetikisa nchi ya Tanzania. Ukienda kokote kule dunia inatazamwa, unapata nafasi ya kucheza kama mganga. Yani ukiwa haupo, ukisafiri, wanakusubiri wewe urudi uingie pale. Sio kwa sisemei kwa kujisifu, lakini kwa upande wangu naona ni kitu kikubwa sana ambacho nakifanya, na kilichonifanya mimi nipewe heshima ile au nipewe nafasi ile ya ukubwa kiasi kile, nidhamu pamoja na kujituma. Nidhamu, na ndio maana wapati nafasi. Umeona, wana uwezo lakini hawana nidhamu.
Sawa.
Yeah.
Juzi kati nilibahatika kupiga story na Clam Vevo, alizungumza kwamba yeye ndio mfalme wa comedy Tanzania, hakuna mwingine. Mbona unacheka sasa?
Kuna kama wiki mbili tatu nyuma nilishawahi kumpigia. Aliniona nimefanya content na kijana wake mmoja, sio anaitwa nani yule jamaa, sijui anaitwa nani. Nilifanya naye akaja akamtafuta. Baada ya kumtafuta akasema dawa dogo anatisha, anafanya poa sana, ana ubunifu wa peke yake, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananikubali, ni shabiki yangu kwanza. Najua Clam Vevo utaona ni shabiki yangu na hawezi kukataa. Japokuwa kwenye listi ya watu comedian ambao yeye wanamfurahisha, nadhani sijui alijibu hiyo interview Klaus kama sikosei. Ehe, akasema hakutaja, na akasema yeye kwamba ukiona amemtaja mtu kwamba huyu comedian anatisha, basi hiyo ni kama tuzo. Si ndio? Ehe. Na anajua kwamba mimi ni mkali, ila tu unajua kuna namna, kuna mtu ukimwambia ni mkali, yani wasanii wengi hata sio Clam tu, wengi tu wanajua kabisa ripota ni mkali, ila kwenye interview hawezi akakutaja, anaona kama atakupromo, atakupiga teke uende mbele, si ndio? Kwa hiyo anajua mimi ni mkali, lakini kwenye upande wa kusema yeye ndo mfalme wa comedy, kwa mtazamo wake anaweza akasema hivyo, yeye ni mkali, lakini kwa sisi ambao tuna mashabiki ambao tunamwangalia yeye, mimi naweza nikasema Clam sio comedian.
Sio comedian.
Clam sio comedian.
Labda kivipi?
Mimi naweza nikawa nazungumza, lakini anayetoa sauti ni huyu, sawa? Kwa hiyo kuna mtu labda nyuma yangu ndo yani mimi nachezesha mdomo, halafu ninachokichezesha hapa huyu ndo anatoa sauti, sawa? Kwa hiyo Clam sio comedian, ila Clam naweza nikasema mtengeneza maudhui, kwa maana ya kwamba yani vile yani sijui niweke vipi, lakini comedian ni yule hata ukimkuta kwenye uhalisia wake anachekesha, umeona? Lakini Clam yani hata kwa kumweka kwenye uigizaji yule naona bado anaelea sana.
Anaelea kama
Yani kumweka kwenye uigizaji, yani naona bado anaelea sana, kwa sababu wewe waulize watu wengi mashabiki zake watakwambia kwamba mimi napenda Clam akicheza na mtu fulani, kwa maana kwamba wale anaocheza nao ndo wanambeba. Yani wale anaocheza nao ndo wanambeba, umeona?
Kwa hiyo kiufupi Clam Vevo sio mkali kokote kule.
Clam sio mkali hivyo, Clam sio mkali hivyo, lakini ana kichwa cha kucreate vitu vinavyochekesha, umeona? Yani Clam sio comedian, ila ana uwezo wa kuandaa comedy.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Clam Vevo ni creator.
Creator, yes. Naweza kusema content creator, ndio maana nasema mtengeneza maudhui. Kwa hiyo anaweza akaiandaa content ambayo ikachekesha, lakini akiicheza yeye kama yeye, kutokana na ukali wa ile content tunaweza tukacheka, lakini ile content ambayo ataicheza yeye angepewa comedian angeichekesha zaidi ya vile ambavyo ameichekesha yeye.
Kwa hiyo anatumia kipaji cha uchekeshaji ambacho sio fani yake.
Tunaweza kusema yeye ni content creator, ila ninachoweza kumsaidia kama anaweza akae nyuma ya kamera. Kama anaweza akae nyuma ya kamera.
Lakini Big Boss umeona?
Sasa Big Boss nimeiona, lakini bado kuna vitu haviko sawa. Yaani mimi nikupe siri moja. Big Boss ni kali, lakini walichofeli ni kitu hichi kimoja. Wamezidisha mno uchawi. Umeona? Clam anabidi atambue mashabiki wake wengi wengi, 50% au 60 au 70 ni wametokea kwenye comedy. Na mashabiki wa Clam kama YouTube ana subscribe milioni moja, Sasa wale milioni 1 naweza nikasema Clam kule subscribers wake wanaweza wakawa hata 300,000. Wengine hawa naweza nikasema milioni 1 au 900,000 hawa ni wale wasanii wengine, kuna mashabiki wa Mwakatobe mle. Kwa akitaka awini awarudishe wale, yani Mwakatobe mle arudi na mbwembwe nyingi sana. Uone kama Big Boss haitatoboa. Yani itakuwa hot kweli kweli, kwa sababu amezidisha userious mno. Yani arudishe watu ambao wataichangamsha. Unajua unavyokuwa na nini unavyokuwa na crew, kila mmoja ana nafasi yake. Umeona, mimi niko na hawa. Kwa hiyo Clam achanganye watu, aite Mwakatobe wale wa macomedian, alafu aweke hata watu wageni wageni, hatuchukua hata akina sisi. Si unaelewa? Angenichukua hata mimi hapa sijisifi wewe unacheka nini? Umeona? Atuchukua hata akina sisi hivi tukamchangamshie. Umeona? Mimi nakwambia nikiingia kwenye Big Boss mle, mimi nikaingia mle, Clam atapiga hela kishenzi. Nakwambia sasa. Mimi nikiingia kwenye Big Boss mle, Clam atakuja kunishukuru. Na kama Clam haamini, aniite nikashiriki mle.
Kama anapinga unachozungumza.
Yani kama akipinga acha aendelee kupinga, akipinga basi atajua mwenyewe, lakini akinichukua mimi akaniweka kwenye Big Boss, Clam huyo hapo.
Mwamba huyo.
Mwamba huyo hapo. Lakini akiendelea kuwa jeuri sasa ndo atamkuta, ndo atapoteana sasa.
Lakini alizungumza kwamba yeye ndio comedian wa kwanza kwenda kushuti nje.
Sawa, ni kweli, ni kweli hatukatai. Lakini hata mimi naweza. Yani hata mimi naweza wa kwenda nje. Kwa sababu gani? Mimi nafahamiana watu wengi. Umeona? Akina Chief Godlove washikaji zangu, akina nani. Kwa hiyo ni kitendo cha kumwambia bana Chief we, nifanyie jambo nataka niende hivi nje.
Akufanyia jambo gani hapo kidogo naona kama kuna
Nishike mkono. Kwani Clam wewe unafikiri ataenda nje, ataenda kuzunguka zunguka huko anania kwa pesa zake mwenyewe zote? Sisi ma content creator, wewe mwenyewe unafanya YouTube, sawa? Lakini nikikuangalia hapa hizi sendo, yani hizi hapa unaweza kuona umevaa wiki. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo tunajua pesa za mtandaoni milolongo yake na matumizi unavyozidi kukua, Clam ana crew kubwa. Na ukitaka kuniamini, hata yeye mwenyewe atasema ile nini, ile Big Boss tangu ianze kutoka, pesa ambayo imeingia ukimuuliza, sidhani hata kama kuna 100 ya Big Boss amekula. Yote inaishia kwenye kuwalipa wasanii, kuwapa nauli, kuwa yani production, yani kuhudumia production, sawa? Kwa hiyo sasa kama ni kiwango hicho kwenda kushuti nje na nini, kuna watu sasa hivi wanakuambia bana, sikia, anaweza kaongea na bana, mimi nataka nifanye hivi, kwa hiyo nitakuja baada ya kutengeneza brand yako, utakaporudi na jambo lako likienda mjini tutakula, tutagawana share kidogo hivyo. Hata mimi mwenyewe ninaweza. Ndio ameenda huko, lakini mimi naweza nikasema hizo pesa kuna namna angeweza kuangalia namna gani ya kufanya maisha mengine yakaendelea. Umeona, kwa sababu unaweza ukaenda nje, nayo kwenda nje unajua sio nzuri sana. Sio nzuri sana, na mimi nawaambiaga vijana wangu usiigize maisha. Wewe umenikuta mbande huko. Mimi huko ndo mtaani kwangu.
kitaa.
Huko ndo mtaani kwangu. Na vijana wangu ni hawa. Kwa hiyo sasa kama ninaweza nikawa huku huru, na kwa brand yangu sasa hivi nilipaswa labda niwe Sinza mle, nipo kitambaa cheupe mle, nimepiga zangu supu, nimepoa na ninaweza kuyaishi maisha hayo, lakini kipato changu ninachokipata kisikidhi hayo ninayoyafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuja kupoa jina, sina hata kiwanja, sasa ya nini haya? Kwa hiyo Clam zile hela anazozunguka huko anazofanya nini? Atafute tu eneo ajenge, akishamaliza basi hizo nyingine aende kuweka akiba, akanunue hata mifugo huko.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.